Uchafuzi wa mto Mirongo uliopo jiji la Mwanza unatajwa kuongezeka siku hadi siku, huku jitihada za makusudi za utunzaji wa mazingira zikihitajika kunusuru hali ya mazingira ya mto huo. Haya yamebainishwa na viongozi wa mitaa miwili iliyo karibu na mto huo unaopeleka maji yake Ziwa Victoria.
Mamlaka ya Ununuzi wa Umma PPRA ni mamlaka inayosimamia sheria ya ununuzi wa umma ili kuhakikisha Tanzania inapata thamani ya fedha kwenye ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Leo PPRA tuna ujumbe na jukumu maalum la kukabidhi uwafikishie Watanzania kwa kuzingatia kuwa Watanzania wengi wa umri tofauti ni wapenzi wa mpira wa miguu na wanakufuatilia pia. Tunaamini utawaeleza mama amefanikisha jingine kubwa. La kwanza kabisa, Wizara ya Fedha kupitia PPRA inaandaa kongamano la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki litakalofanyika Septemba 9 mpaka 12 mwaka huu 2024 jijini Arusha, ambapo nchi zaidi ya 8 zinakutana Arusha kujadili kuhusu matumizi ya dijitali kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Kubwa zaidi ndani ya tukio hilo ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafungua kongamano hilo na pia atazindua rasmi mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki unaofahamika kwa jina la NeST.
Nimekutana na Simba wa maana kweli. Kwa ndugu zangu, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wadau mbalimbali wa mchezo wetu wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla, safari hii ya msemaji wa klabu ya Young Africans kuja hapa Dodoma mahususi kabisa ilikuwa ni kuja kukutana na mkurugenzi mkuu wa PPRA Dennis Simba, na dhumuni kubwa la kuja hapa ni kuja kuwa sauti ambayo nitaifikisha kwa jamii kubwa, hasa hasa wana michezo wapate kufahamu mengi mazuri ambayo yanaendelea hapa na mengi mazuri ambayo tumeyasikia hapa kwa siku ya leo. Na mkurugenzi, ikikupendeza, hii ndio ikawe kauli mbiu yetu.
No.
Unajua haya mambo ya tenda serikalini yamekuwa yakizungumzwa sana, na perception ya watu wengi imekuwa ikiamini kwenye connection, lakini kumbe tumeshapata mfumo ambao ndio connection yenyewe.
Ndio.
Tumeshapata mfumo wetu wa NeST ambao ndio connection yenyewe sasa ya wafanyabiashara wote kupata tenda za serikali.
Ndio.
Hii mbali na kuwa na faida zote ambazo zimezungumzwa hapa, lakini inakwenda kupunguza pia janja janja kwenye miradi hii ya serikali.
Ni kweli.
Inakwenda kuunga mkono kwa vitendo jitihada na juhudi kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha anasukuma kwa kasi maendeleo ya taifa letu.
Ni kweli.
Mfumo huu ndio mfumo ambao wafanyabiashara walikuwa wanauhitaji, na ndio mfumo ambao hata sisi vijana ambao tulikuwa tunatamani sasa tutanue mbawa zetu, tuanze kufanya kazi na serikali, tuanze kufanya kazi na taasisi mbalimbali chini ya serikali. Sasa tumepata kimbilio letu. Kwa hapa ni mahala sahihi, na NeST ndiyo connection ya serikali kwenye tenda zake. Hakuna janja janja.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa sita wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.